Ni ziara rasmi ya Rais wa Kenya hapa Tanzania, ambapo leo amekaribishwa rasmi na mwenyeji wake Rais wa Tanzania
Tunaudhiana, tunavimbiana, kisha
Shortest time possible.
Samia Suluhu Hassan katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam.
The two heads of state highlighted.
hebu njoo tukae, kwani kitu gani?
Baadaye marais hao walifanya mazungumzo ya faragha na kufuatiwa na mazungumzo ya pamoja na viongozi wengine wa serikali zote mbili, ambapo wamejadili masuala mbalimbali ikiwemo ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa.
Si wewe uliniambia hivi? Hiyo tu. Tunakwenda kuweka saini mikataba, tukusema ili tufungue na tuende.
Mbele ya wanahabari, Rais Samia amesema kati ya vikwazo 64
Jingine tunaungwa mkono vizuri sana, tunaungana.
They directed the relevant authorities of both countries.
vilivyokuwa baina ya mataifa haya mawili, 46 tayari vimekwisha ondolewa, hatua ambayo imeongeza biashara kwa kiwango kikubwa.
Asanteni sana.
Tumetoka bilioni 885, sasa biashara yetu ni trilioni 1.1. Kwa hiyo kuna ukuaji mzuri wa biashara. Sasa kwa upande wa uagizaji wa bidhaa, Kenya iliagiza bidhaa ndani ya Tanzania, yani kutoka Tanzania zaidi ya mara tatu ukilinganisha na mwaka uliopita. Kutoka Tanzania kuingia Kenya zaidi ya mara tatu. Na kwa upande wa Tanzania iliuza bidhaa kwenda Kenya zenye thamani kama hizo nilivyosema, kwamba urari wa biashara sasa uko katika level hiyo. Nimesema kwenye 64 tumetoa 46. Kwa tumetoa kazi kwa mawaziri wetu wa biashara waendelee kukutana na kuona zile zilizobaki ni zipi, tunaweza tukaziondosha vipi.
Naye Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesisitiza umuhimu wa kufanya mazungumzo pindi kunapotokea tofauti badala ya kutunishiana
The two heads of state, not Excellencies, dear members of the press.
Hiyo ndio Kenya na Tanzania.
misuli, kwani watu waungwana wanapokosana huzungumza.
Kufungua mipaka ama kuogopa kufungua mipaka ama kuogopa kufunga nchi zetu sio kitu ambaye inasaidia uchumi ama sio kitu ambaye inasaidia kuondoa umaskini ule ambapo sisi kama viongozi tumeapa kuondoa. Lakini kama viongozi tukiendelea vile tumefanya na dadangu Rais Suluhu, mimi sina shaka ya kwamba faida itakuwa ya nchi zetu zote mbili. Win-win situation.
Katika mkutano huu imeshuhudiwa Tanzania ikiipatia Kenya ndege 20 aina ya Korongo, ikiwa ni ombi la nchi hiyo ili kuongeza idadi ya ndege hao upande wa Kenya,
Kwa hivyo sisi kama wananchi wa imependelea
Ni damu ya mdudu wa Tanzania, zote ziko.
huku Tanzania nayo ikitoa ombi kwa Kenya kupatiwa wanyama aina ya vifaru ili kuongeza idadi ya wanyama hao upande wa Tanzania, ombi ambalo limekubaliwa na Rais Kenyatta.
rhino weusi anataka hata utaki rhino white, hiyo hiyo anataka wazungu hawa ndio wanaleta pesa eh?
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.